Imani. Tunashukuru kwa mambo mengine tunayafanya kwa wakati, na hii basi tulifanye kwa wakati vile vile. Nitumie nafasi hii kwanza kutambulisha wanafunzi. Nitatambulisha kwa madarasa. Wanaosoma kidato cha kwanza wote wasimame mahali wako 34. Wapigie makofi. Asante sana, kuketi. Wa kidato cha pili wasimame mahali walipo. Wako 38, tuwapigie pia makofi. Kidato cha tatu wasimame mahali walipo. Vile wako 38, kiti, wapigie pia makofi. Asante sana. Nitambue tu kutambulisha, sitakuwa nimefanya vizuri kutambulisha pasipo kumtaja hata kiongozi wao mmoja au wawili, ili kufahamu kwamba sisi katika channel ya uongozi ile education structure ni wa muhimu sana, na wa muhimu kati ya uendeshaji wa shule na wanafunzi. Msimamishe head boy mahali alipo, asimame tafadhali. Pigie makofi. Head girl mahali alipo. Katibu mahali alipo. Basi wengine mawaziri wote wasimame kwa wakati mmoja. Mawaziri wote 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 wa chakula, wa mazingira na vile na vile na vile. Asanteni sana, tuwapigie vile vile makofi. Viongozi wa madarasa wao wameshasimama kwa huku huku tena, wao wasimame kivyao pia. Asante. Kwa jumla ngapi? Sita. Sawa, wawili wawili, Monta na Montres. Wapigieni makofi vile vile. Asante sana. Basi na kwa yeyote yule ambaye tumemsahau ni kiongozi, sawa jamani, tunatambua uwepo wake. Basi baada ya utambulisho huo, nitambulishe walimu kwa ujumla wao. Walimu wako sita, nimesema wako sita, wanne wanaume, wawili wanawake. Umoja wao kusimama. Asante. Niseme mwenyekiti pamoja na katibu mkuu tunaweza kuketi. Asante. Baada ya kuwa sasa tumeona kwa upungufu, baada ya kuondoka wale wawili wa mara moja, tukampata mtu wa kujitolea ambaye sasa utaratibu mwingine utapata kawaida. Sisi tuliona angalau tusogee muda huu tuwe naye boost ya wilaya. Kwa hiyo msimamishi mwalimu Gideon kusimama pamoja na walimu wote. Safi sana. Huyu ni kijana kwa mfahamu, anaitwa Gideon Mazima. Leseni na okay, nishangaa kusikia jina na kwenda tena Gideon Mavia. Asante sana. Keti. Basi baada ya utambulisho huo, nitumie nafasi kutambulisha kwa msingi huu. Hapa tulio nao ni wajumbe wa bodi ya shule ya Kiomboi Lutheran Junior Seminary. Tunaposema bodi ya shule, bodi ya shule katika muhimili wa uongozi wa shule ni kiungo kikubwa sana. Bodi ndiyo inayosimamia shughuli, uendeshaji wa shughuli za kila siku. Hao ndio wasimamizi wakuu. Pamoja na kwamba hayo madaraka, hayo majukumu wanaweza kuyaacha kwa mkuu wa shule na walimu wenzake, lakini hao ndio wasimamizi wakubwa. Na hivyo sasa kila wakati tunawiwa kukutana nao hivi kama tulivyokutana, kutoa taarifa zetu. Wanafunzi mnaendeleaje? Nani mjeuri? Nani ni mzuri sana? Naweza kueleza kwa sifa zenu kama wanafunzi, lakini pia sifa zetu kama walimu, kila mmoja anaishije, anaendaje. Hawa ndio jukumu lao kujua, bwana yule bwana kidogo mchokozi yule, hawa watajua hawa. Yule bwana hapana bwana, hawa ndio wanaojua na maendeleo yote kwa ujumla. Hayo najaribu kugusagusa kama majukumu yao. Mmenielewa wanafunzi? Sasa leo kama ambavyo tulikuwa tumeshirikishana Fika hapa kwa majukumu hayo tumeyafanya pamoja. Sasa tuko nao hapa katika lengo moja tu, lile ambalo tulisema kwamba Baba Askofu aliahidi kutoa zawadi kwa watoto waliokuwa kidato cha pili mwaka jana. Wakifanya vizuri, aliwaahidi kila mtoto aliyefanya vizuri kwa A moja analipa kwa shilingi ngapi? 5. Aliyepata B alisema analipa shilingi ngapi? 3. Kwa sasa hawa kwa niaba ya Baba Askofu wako hapa kumwakilisha kutoa hiyo zawadi yake. Kwa watasimama, mwenyekiti wa bodi atafanya tukio hilo kwa niaba ya Baba Askofu. Sawa jamani, pigeni makofi basi. Kutumwa kubeba mizigo upeleke kwa watu ni kazi sana, si ndio jamani? Yeye amebeba vifurushi zote njiani, anakwepa kwepa, wengine wanataka kumnyang'anya, anakwepa, anakimbia mpaka alipeleka. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, si ndio jamani? Hili la kumpongeza kabisa. Ndio mwenyekiti wetu. Basi nitambulishe kwa ujumla wetu, labda niende pia kwa makundi kwamba tunaye mwenyekiti mwenyewe. Nianze kwa kwenda kwa jumla hiyo, Daktari Zefania Shila Hesela ambaye niko naye hapa. Wangapi hawamjui? Wangapi walikuwa hawamjui? Nyosha kama hujui bwana, sasa sio vibaya kukujua. Sasa nikuombe bwana, inawezekana unakuona kule hawakujui hao watoto hao wanatoka kana yetu wote ni wakono wengi mkoa. Ili basi wanamjua huyu bado amenyosha kabisa, bado mimi simjui mpaka sasa. Yeye atazungumza zaidi. Pigeni makofi jamani. Yeye ni mwenyekiti wa bodi, sawa, lakini ni msaidizi wa nani? Wa askofu KKKT Dayosisi ya Kati. Nimesema anaitwa nani? Yaani daktari, yaani sijasikia huko mnaendelea. Daktari Zefania Shila Hesela. Tuseme wote hivyo. Sikia daktari, si mnaelewa eh? Tumefundishana wakati mwingine. Daktari taaluma. Basi anayefuata ni katibu mkuu KKKT Dayosisi ya Kati. Katibu mkuu. Karibu mchungaji. Wangapi walikuwa hamjui? Nyosha tu mkono kama ulikuwa hujui.
Ngoja ngoja uinue wewe.
Toka mkono kuelekea kule. Wamepungua. Basi asante. Basi anayefuata ni mwenyekiti wa elimu ya kawaida, Mwalimu Christopher Maji. Karibu. Jina la title nyingine ni meneja wa shule yetu. Anaye ambaye yuko mkono wangu huku ni katibu wa elimu ya kawaida, Mchungaji Eliofo Maji. Basi ingine niseme rudi huku, Mwalimu Kipini Jumbe William Kipini, kama nimekosea
Ni sawa baba ulivyosema. Mimi naitwa Mwalimu William Ipini. Ni mwalimu wa fizikia. Ninataka kutamani kuja kufundisha hapa.
piga makofi.
Kilichonivuta ni yaani sisi Mlindo mimi kuwa namba moja kwenye wilaya kwa mitihani ya mwaka jana ni sahihi kabisa, wala hakuna kitu. Wenu na walimu wenu na Kila kitu. Mnastahili nafasi hiyo. Asante sana.
Yuko na mama hapa naogopa kupunguza majina. Karibu.
Naitwa Rachel Mbogo Kilima, nimekuwa mwalimu wa Kiingereza. Nimestaafu.
Mstaafu.
Naitwa Roda Yona, muuguzi mstaafu.
Anayefuata.
Naitwa Mary Paul, ni karani wa shule.
Asante. Asante. Huyu ni Faraja. Tunafahamu. Mchungaji Jengo, tunafahamu. Basi baada ya kusema hayo kwa ufupi,